Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo na babu sifati sala, mlango wa namna ya kusali, sifa ya sala, na hadithi nambari 254 kwa mujibu wa kitabu changu, hadithi ambayo tulianza nayo darsa iliyopita, lakini tutairejea kidogo kwa faida ya wengine. Anasema rahimahullah, wa an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Bakr as-Siddiq radhi za Allah ziwe juu yake, annahu qala li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba yeye alisema kumwambia mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, allimni duaan ad'u bihi fi salati, yani nifundishe mimi ya Rasulallah dua ambayo nitayoiomba katika sala yangu. Nifundishe dua ambayo nitakayoiomba katika sala yangu. Qala, akasema, qul, sema, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Muttafaqun alayh. Hadithi hii imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Maana ya dua hii ni kwamba Allahumma inni dhalamtu nafsi, ewe Mola, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu, dhulman kathira, dhulma nyingi sana, yani nimefanya makosa mengi sana. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, na wala hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe Mola wangu. Faghfir li maghfiratan min indik, basi nisamehe kwa msamaha utokao kwako. Warhamni, na unirehemu mimi, innaka antal ghafurur rahim, hakika yako wewe ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Maana ya maneno yaliyomo katika hadithi hii, fi salati, aliposema kwamba dua ambayo nitakayoiomba katika sala yangu, dhahiruhu umuma sala, dhahiri yake maneno haya ni ujumla wa ile sala, yani nitakayoomba katika sala yangu yote, nifundishe dua hiyo. Walakin almurada bihi, lakini makusudio yake hapa, halatul qu'udi ba'da tashahhud, ni ile hali ya kukaa baada ya kuleta tashahhud. Hali ya kukaa baada ya kuleta tashahhud, wa qabla salam, na kabla ya kutoa salam, pale ndipo panapokusudiwa. Kinachokusudiwa ni ile hali ya kukaa na baada ya tashahhud na kabla ya kutoa salam. Dhulman kathira, dhulma nyingi, maana yake ni adhunub, ni madhambi, kwa sababu mwanadamu akifanya dhambi maana yake ndiyo amejidhulumu nafsi yake, kwa sababu madhambi yale yatampelekea kupata tabu katika dunia na akhera. Sawa eh? Kwa hiyo inakuwa kama vile ameidhulumu nafsi yake kwa kuiingiza katika matatizo. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo dhulman kathira, dhulma nyingi, bisai almuthallatha, imepokelewa katika hadithi hii kwa see ambayo ina vidoto vitatu, dhulman kathira. Wayurwa bilbai almuwahhada, na inapokelewa vile vile kwa be ambayo imetiwa kidoto kimoja chini, yani dhulman kabira. Sawa eh? Imepokelewa katika riwaya nyingine, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kabira, ewe Mola, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma kubwa mno. Sawa eh? Kama fi Muslim, kama ilivyo riwaya hiyo katika Sahihi Muslim. Kwa hiyo unaweza wakati mwingine ukaomba Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, au ukasema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kabira. Yote sawa, zote zimekuja katika riwaya tayari. Na hii ni kwa sababu hapo zamani katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla yake, maandishi ya Kiarabu yalikuwa hayana nukta wala hayana hizi ashkal, hazina shakli hizi fatha, kisra, dhumma. Hiyo taban tunaona kwamba sasa hivi hatii fatha wala kisra wala dhumma na anasomeka kwa yule ambaye mtu aliyesoma visaidizi vya kuweza kumsaidia kusoma hivyo, kama nahau, sarfu. Ukisoma elimu hizo zinakusaidia uweze kusoma bila ya kutiwa hizo fatha, kisra, dhumma. Sawa. Lakini kabla ya hapo ilikuwa hata hizi vidoto hivi, sawa, hata hivi vidoto vya juu na chini vyote hamna. Hebu fikiria utasoma vipi? Ndivyo walivyokuwa wakiandika. Sawa eh? Na zipo hizo khati katika makumbusho mbalimbali duniani, zinapatikana kama Uturuki, Misri na kadhalika. Katika makumbusho huko unakutia hayo tayari, unakutia hizo khati za Kiarabu zilivyokuwa zikiandikwa. Kwa hiyo kwa kuwa hakukuwa na vidoto, kwa hiyo hii ilikuwa inaweza kusomwa kwa kathiran na ilikuwa inaweza kusomwa kwa kabiran, kwa sababu inavyoandikwa zote ni zinaandikwa hivyo hivyo, tofauti ni vidoto tu tayari. Lakini pamoja na hivyo, kwa kuwa dini ni mapokezi, ni tauqifi, ni dini ni kitu cha kupokea kutoka kwa mmoja kwenda kwingine. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyopokelewa dhulman kathira, na imepokelewa pia vile vile dhulman kabira. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa wewe. Jumlatun mu'taridatun baina qawlihi, hii ni sentence ambayo iliyoingilia kati, sawa baina qawlihi, baina maneno yake, dhalamtu nafsi dhulman kathira, nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi, na baina maneno yake faghfir li maghfiratan min indika, basi kwa kuwa nimeidhulumu nafsi yangu hivyo, basi nisamehe msamaha utokao kwako. Ilikuwa maana ishakamilika hapo, nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi, basi nisamehe. Lakini imeingia sentence katikati ya kuonesha kwamba kama imeingia kati kufafanua zaidi, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Wayasluhu an takuna jumlatan halia, na inafaa vile vile kuwa ni sentence ya kuonesha hali ya kuwa hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa wewe. Tayari. Kwa hiyo inatafsirika kwa tafsiri zote mbili. Kwa hiyo faghfir li maghfiratan, basi nisamehe mimi kwa msamaha, isharatan ila mazidi dhalika at-ta'zim, hii ni ishara ya kuzidisha utukufu huo. Isharatan ila mazidi dhalika at-ta'zim ni ishara ya kuzidisha huo utukufu, yani huo msamaha. Faghfir li maghfiratan, nisamehe kwa msamaha maalum. Lianna ma yakunu indahu la yuhitu bihi wasfu alwasifin, kwa sababu yule msamaha na mambo aliokuwa nayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakuna mtu anayeweza kuyasifu.
kuzunguka katika kutolea ule wasfu na sifa yake, msamaha huo uko hivi na hivi. Hapana, sisi tunakuomba ya Rabbi tusamehe kwa msamaha ujua wewe ya Rabbi unaotoka kwako, min indik, unaotoka kwako. Innaka anta, hakika yako wewe, dhamirun munfasil. Hichi dhamir kwa maana tunaweza kusema ni kiwakilishi. Ndiyo maana yake dhamirun munfasil ni kiwakilishi ambacho kimetengana, kinakuwa peke yake. Wa faidatuhu at-tawkid wal hasr, na faida yake ni kusisitiza, wal hasr, na kulifunga jambo. Watamyiz baina al-khabari was-sifa, na kupambanua baina ya habari na sifa ya lile jambo. Hayo ni mambo ya kilugha hapo, sawa? Kwa hiyo naona tusiingie sana, sawa? Tusiingie sana. Al-Ghafurur Rahim, mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Murattabun maghfirli warhamni, hii inakwenda sambamba na ile hii nayo iliyokuja nyuma yake, faghfirli maghfiratan min indika warhamni, nisamehe msamaha utokao kwako na unirehemu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo kwa kuwa hizi ni sifa zako, basi ninakuomba ya Rabbi unimiminie mimi mja wako dhaifu. Ma yukhadhu min alhadith, hebu sasa tuangalie mafunzo tunayoyapata katika hadithi hii. Tunajifunza min fiqhi Siddiq radhiyallahu anhu, miongoni mwa fiqhi ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu katika utambuzi wake na usomi wake, annahu alima anna as-salata hiya aqrabu silatin baina al-abdi wa baina rabbih, ametambua ya kwamba sala ndiyo kiunganishi bora baina ya mja na Mola wake. Sawa? Sala ni kiunganishi bora baina ya mja na Mola wake, na hilo linaonekana wazi katika mambo mengi ikiwemo kufaradhishwa kwake sala. Ibada zote zimefaradhishwa hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko duniani, lakini sala pekee ndiyo iliyofaradhishwa hali ya kuwa yuko mbinguni. Amefaradhishiwa huko ndo akateremka nayo, kuonesha umuhimu wake na utukufu wake ibada hii adhim, kwamba ndiyo kiunganishi baina ya mbingu na ardhi, baina ya mbingu, baina ya muumba na muumbwa, mja. Sawa? Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wa alaykum assalam, amemuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam amfundishe dua ambayo akiomba hiyo basi itakuwa ni muwafaka kabisa. Wa annaha ihda alahwal, na kwa kutambua ya kwamba hii ni moja katika hali allati yustajabu fiha dua, ambazo zinakubaliwa dua ndani yake. Fatalaba minan nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa hiyo akaomba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an yuallimahu anfa'a du'ain, amfundishe yeye dua ambayo itakuwa ina manufaa zaidi, wa ansaba du'ain, na dua ambayo itakuwa ni muwafaka zaidi, fi hadha almaqam, katika eneo hili. Alimuomba kwamba amfundishe dua ambayo itayokuwa ni muwafaka zaidi katika eneo hili. Je, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu hakuwa akijua kutengeneza dua ambayo itakuwa na maana nzuri kwa yale anayoyataka? Na yeye ni Mwarabu fasaha kabisa. Taban alikuwa anajua vizuri lugha, anaweza akaunda dua kwa mujibu wa mahitaji yake, lakini akaona hapana, pamoja na kujua kwangu, lakini ninahitaji mimi kufundishwa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo nitayoiomba katika swala yangu. Tayari, kwa sababu apate baraka ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno yenye baraka. Utiya jawami alkalim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa mjumuiko wa maneno, yani maneno machache lakini maana yake ni kubwa. Sawa, Maneno ni Machache, lakini maana yake ni kubwa kabisa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hizo ndo zinaitwa al-ad'iyatul ma'thura, ni dua ambazo zilizo pokewa athari yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au zile dua ambazo zimo ndani ya Qur'an. Hizo ni dua muhimu kabisa. Bora uache zile dua zako ambazo huna uhakika zimepatikana wapi, lakini ushike zile dua za Qur'ani na dua za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo ni bora zaidi. Kwa hiyo akamuomba amfundishe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'allamahu an-nabii sallallahu alaihi wasallam hadha ad-du'a. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha yeye dua hii, alladhi yarfa'u sahibahu ila a'la ad-darajat, dua ambayo inamnyanyua yule atakayeiomba katika daraja za juu zaidi. Wa'allamahu alwasilata alqariba, na akamfundisha njia ya kumkaribisha, allati tastawjibu qabula hadha ad-du'a, njia ambayo inapelekea kukubaliwa dua hii. Wasail hizi za kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake na kuonesha ule unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia hapa dua hasa ni hii, faghfir li maghfiratan min indika warhamni, ni samehe msamaha kutoka kwako na unirehemu. Lakini huu utangulizi na kimalizio vyote hivi ni katika wasail, ni katika zile wasila, wasila za kuweza kukufikisha katika yale malengo unayoyataka. Kwanza imeanza kuonesha udhalili wa mja mbele ya Mola wake. Ewe Mola, hakika yangu mimi nimeidhulumu nafsi yangu, dhulma iliyokuwa ni kubwa kabisa, dhulma nyingi. Halafu unamsifu Mola wako, na hakuna anayesamehe dhambi ya Rabbi isipokuwa wewe. Bado hapo dua, sawa eh? Basi nisamehe msamaha utokao kwako na unirehemu. Hii ndo dua, sawa eh? Dua imemaliza hapo, alafu inakuja sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu, sawa eh? Tayib. Na hii kufundishwa kwa Saidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu dua hii haimaanishi kwamba ni khasun bihi, ni maalum kwake yeye tu, hapana, bal huwa amun li jamii lumma, bali dua hii ni ya ujumla kwa umma wote kabisa, umma mzima, kwa sababu hakuna kinachojulisha kwamba hii ilikuwa ni maalum kwake yeye, sawa eh? Kwa hiyo alibratu biumumi lafdhi la bikhususi assabab, mazingatio ni ujumla wa lile tamko lilivyokuja na ujumla wa wale mafunzo yalivyokuja, sio inahusishwa na ile sababu ya kuteremka aya ile au kuja hadithi ile. Imekuja kwamba alhadithu dalilun ala shar'iyyati ad-du'a fi salati ala al-itlaq. Hadithi hii inajulisha kwamba ipo sheria ya kuomba dua ndani ya sala moja kwa moja, sawa eh? Ipo sheria ya kuomba dua ndani ya sala moja kwa moja, min ghairi ta'yini mahallin lahu, bila ya kuainisha pahala maalum, sawa eh? Bila ya kuainisha pahala maalum kwamba sala yote ni dua, na ndio maana ikaitwa as-sala kwa maana ya dua. Lakini kuna mahala maalum ambamo inasisitizwa zaidi dua, ikiwemo katika sijida, sawa eh? Ikiwemo katika tashahud, sawa eh? Hizo ndo sehemu zaidi zinazosisitizwa kuomba dua. Tayib, kwa sababu kama tulivyoona katika hadithi iliyopita kwamba falyakhtar min ad-du'ai ma shaa, basi na achague mtu katika dua anazozitaka baada ya kuleta tashahud. Lakini pia katika sijida imekuja kwamba aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, sehemu ya karibu zaidi mja anapokuwa na Mola wake ni pale anapokuwa amesujudu, ndipo mja anapokuwa karibu zaidi na Mola wake. Kwa hiyo fajtahidu fi dua, imekuja katika hadithi nyingine kwamba jitahidini katika kuomba dua, faqaminun an yustajaba lakum, na muweke yakini ya kwamba mutakubaliwa dua zenu. Fa fil hadithi, katika hadithi hii, i'tirafu al-abdi bi dhanbihi, ni ile mja kukiri dhambi zake. Katika hadithi hii kunaonesha kwamba mja unatakiwa ukiri dhambi zako ulizozifanya, Min taksirihi bilwajibat, miongoni mwa taksirihi bilwajibat, kutokana na ile kupunguza katika mambo ya wajibu, mambo ya lazima ambayo hukuyatekeleza ipasavyo, hiyo pia ni katika dhambi. Katika sala mathalan, imetakiwa usali kwa wakati, lakini ukachelewa pengine kwa sababu ya kazi zako, na ulikuwa unaweza ukaziacha ukazirudia baadaye. Au pengine katika kufunga, labda umefunga lakini macho hujaweza kuyazuia kuangalia mambo ya haramu au kusikiliza vya haramu na kadhalika. Hiyo ni taksir katika mambo ya wajibat na kadhalika, sawa. Kwa hiyo inatakiwa mja akiri dhambi zake, ya Rabbi, mimi kweli nimekukosea. Na hiyo ni katika mambo muhimu katika toba, ukiri zile dhambi zako, sio ukajiona kwamba uko katika usahihi hali ya kuwa huku una madhambi ambayo inastahiki uyakiri. Au irtikabihi almanhiyat, au mja anatakiwa akiri kwa kufanya kwake mambo yaliyokatazwa, sawa. Mja anatakiwa akiri kwa kuacha kwake mambo yaliyokatazwa. Kuna mambo yamekatazwa mbalimbali yanajulikana. Sasa kama umeyafanya mambo yale, basi unatakiwa ukiri, sawa. Unatakiwa ukiri. Pengine katika riba umetakiwa kwamba tusile riba wala tusichukue mikopo ya riba sawa. Lakini pengine mtu kayafanya yale, kwa hiyo unatakiwa ukiri kwanza kwa ile dhambi, alafu ulete toba. Allah azza wa jalla amekataza watu kusikiliza nyimbo, sawa. Pengine umesikiliza, umefanya jambo lile ovu, basi ukiri kwa ile dhambi yako. Allah azza wa jalla amekataza zinaa, pengine mja ameteleza katika jambo lile, ukiri kwa dhambi, alafu tena hapo uchukue hatua ya kuacha na kujuta na kuazimia kwamba hutorejea, na kama kuna haki ya mtu umrejeshee. Hiyo ndo toba. Wa fihi tawassul, na katika dua hii kuna tawassul, sawa. Kuna tawassul, na tulielezana katika darsa zilizopita nini maana tawassul. Tunakumbuka mashekhe? Tunakumbuka tawassul manake Tulisema vipi tawassul? Naam, naam, kuomba kupitia kitu fulani ndio tawassul, sawa. Yaani unataka kumwomba Allah azza wa jalla kwamba akutatulie shida zako, sawa, lakini ni bora zaidi ukatanguliza kitu, ukapitia kitu fulani, pengine ukatoa sadaka kwanza. Kwanza nafanya sadaka hii ili iwe ni tawassul katika haya maombi yangu. Au unafunga mathalan, sawa, nafunga mimi maalum, funga mahsusi kabisa kwa ajili ya kutatuliwa hii shida yangu, sawa. Au ndo unatanguliza sifa za Allah azza wa jalla, majina yake mazuri, sifa zake zilikuwa ni tukufu, kabla hujaomba lile tatizo lako. Hiyo ndiyo tawassul. Kwa hiyo amali yoyote njema ukiitanguliza kabla hiyo inakuwa ni tawassul. Kwa hiyo dua hii inatufundisha kutawassal, kwa sababu tumeanza na nini? Kukiri dhambi zetu kwanza, sawa. Halafu tumekuja kuonesha mamlaka aliyokuwa nayo Allah azza wa jalla, kwamba yeye ndio mwenye kusamehe dhambi na yeye ndio mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Tayari. Kwa hiyo hapo ndipo tunapojifunza hiyo tawassul. Kwa hiyo ndani yake kuna tawassul kwa Allah azza wa jalla kupitia majina yake mazuri, inda talabil hajat, wakati tunapokuwa na haja maalum. Tunapokuwa na haja tunatakiwa tutumie majina ya Allah azza wa jalla na sifa zake kuomba kwa mujibu wa ile haja. Kwa mfano, pengine mambo ya riziki yamekuwa magumu, basi unatumia majina yanayoendana na jambo lile. Kama jina gani? Ya Razzaq, sawa? Ya Razzaq urzuqni. Pengine mambo ya ufahamu katika masomo yamekuwa magumu, sawa? Utatumia jina gani?
Ya Alim, ewe mjuzi wa mambo, ya alim alghaibi washahada, ewe unayejua mambo yaliyojificha na yaliyodhahiri, basi alimni, nielimishe mimi mja wako. Pengine unatafuta mtoto au unatafuta mke, sawa Au mke au mwanamke anatafuta mume mwema, basi tutatumia jina gani? Ya Wahhab, sawa, ewe mpaji, sawa, Ya Wahhab, ewe mpaji, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe mimi kutoka kwako kizazi kilichokuwa chema. Ndivyo alivyokuwa akiomba mitume, kama alivyoomba Nabiyullahi Yahya, Nabiyullahi Zakaria alayhi salatu wassalam kuomba mtoto, sawa Alipoona neema alizoneemeshwa Bibi Maryam akamwambia, anna laki hadha, haya matunda yote vyakula vyote hivi vinatoka wapi we mtoto? Qalat huwa min indillah, akasema hivi vyote vinatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, hakika Allah anamruzuku amtakaye bila ya kumpangia hesabu yoyote, anamruzuku tu. Hunalika daa Zakaria rabba, huko hapo ndipo Zakaria alipomuomba Mola wake. Na hiyo ni dalili kwamba mja wakati mwingine akipata kitu cha kumsukuma ndipo imani yake inapopanda zaidi. Ndio maana tukaambiwa tukae na watu wema, kwa sababu ukikaa na watu wema basi anakupa ule msukumo wa kumtambua zaidi Mola wako. Kwa hiyo huko akamuomba Zakaria rabbahu, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Sawa habli. Kwa hiyo kama ilivyokuja pia katika aya nyingine, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Sawa Wa hakadha. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo tunaomba ya Wahhab habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Sawa Wa hakadha. Na mfano wa hayo majina ya Allah azza wa jalla yako mengi zaidi, zaidi ya hayo 99. Sawa Sio 99 tu wala sio 100 tu, bali zaidi ya hayo. Majina ya Allah azza wa jalla yako mengi zaidi, kama ilivyokuja katika hadithi inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, hakika Allah ana majina 99, yule ambaye atayahifadhi majina hayo basi ataingia peponi. Sawa Kwa hiyo sikuhifadhi tu huwa Allahu alladhi huwa Allahu arrahman arrahim almalik alquddus assalamu almu'min almuhaimin. Sio hivyo tu, bali ujue na maana zake, ujue namna ya kuyatumia. Mimi nikiomba hichi niombe kwa jina gani la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo hapo inatutaka sasa tuyasome majina ya Allah, tujue hili linamaanisha nini, hili linamaanisha nini, ili likikutokezea jambo ujue unaombea jina gani. Sawa Tayib. Kwa hiyo tunafundishwa katika hadithi hii tawassul wakati tunapoomba haja zetu, wastidfa'i almakruhat, na pale tunapoomba kuondoshewa mambo mabaya. Unapoomba kwamba uondoshewe dhambi zako, basi uwe na tawassul. Unapoomba kwamba uondoshewe maradhi, basi kuna tawassul, ufanye umuombe Allah kwa majina yake, ya Shafi, ya Muafi, sawa ishfini waafini, niponeshe na uniafu, wa hakadha, sawa. Kwa hiyo tunapoomba kuondoshewa pia na shida. Wa anna ad-da'iya ya'ti min sifati llahi ta'ala bima yunasibu al-maqam, na kwamba dai, mlinganiaji au muombaji, afwan, muombaji ataomba zile sifa za Allah zinazoendana na ile shida yake na haja yake. Falafdhu al-Ghafur ar-Rahim, hili neno al-Ghafur ar-Rahim inda talabi al-maghfirati war-rahma, Wakati wa kuomba msamaha na rehma, sawa eh? Wakati wa kuomba msamaha na rehma. Wa khatmi alayati alkarima, na kumalizia kwa aya tukufu, biasmaillahi munasibatin ghayatil munasaba. Na hii kumalizia kwa hizi aya nyingi zimemalizia al-Ghafurur Rahim, Ghafurur Rahim, inna Allaha Ghafurur Rahim, sawa eh? Hii ina mnasaba mkubwa sana, ina mnasaba mkubwa sana. Lima fil ayati min ma'nan karim, kwa sababu katika aya kuna maana nzuri. Wakadhalika al-adiya an-nabawiyya, vile vile dua za zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makhtuma bi asma'illahi ta'ala bima yunasibuha, zimemaliziwa kwa majina ya Allah yanayonasibiana na lile jambo lililozungumzwa huko nyuma, sawa eh? Vile vimalizio vya aya vile, sawa eh? Waswahili katika fani ya lugha ya Kiswahili wanaita nini? Vibwagizo, au sio? Vile vibwagizo vile usione kwamba viko hivi hivi, vimewekwa kwa maana maalum ya ile maudhui ya aya ile. Kwa mfano Allah azza wa jalla amesema, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allahi wallahu azizun hakim. Yani mwizi wa kiume na wa kike wakateni mikono yao, jazaan bima kasaba, hayo ni malipo kwa yale waliyoyachuma. Nakalan min Allah, hiyo ni adhabu kutoka kwa Allah. Wallahu azizun hakim. Angalia kibwagizo cha aya. Na Allah ni mwenye nguvu zaidi na ni mwenye hikma, sawa. Mwenye nguvu kwa maana anaweza akamwadhibu mwenye kufanya dhambi, sawa eh? Kama anavyomwadhibu huyu anaokatwa mkono, sawa eh? Lakini katika adhabu hiyo mna hikma ndani yake humo, kwamba anakatwa ili papatikane funzo kwa wale wenye tabia kama yake, waache jambo lile, na yeye pia aache jambo hilo, na watu wasalimike mali zao kutokana na wizi. Umeelewana eh? Ni nguvu na hikma ndani yake. Tumeelewana vizuri eh? Lakini zilipokuja aya zile za wale ambao wanaofanya hiraba, yani wanaofanya ufisadi katika ardhi, wanaofanya ujambazi, sawa eh? Allah azza wa jalla amesema, innama jazau alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, hakika malipo ya wale ambao wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayasauna fil ardi fasadan, na wanakimbia katika ardhi kufanya ufisadi, an yuqattalu, hao wanatakiwa wauliwe uliwe, yani wauliwe vibaya vibaya, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, au ikatwe mikono yao na miguu yao tofauti tofauti, mkono wa kulia, mguu wa kushoto na kinyume chake. Au yunfau min al-ardhi, au wafukuzwe katika nchi, wapelekwe huko mbali huko. Dhalika lahum khizyun fi dunya, hiyo ni fedheha kwao hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na wao akhira watakuwa na adhabu kubwa hawa. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia ndo msiwachukulie hatua hizo. Min qabli an taqdiru alaihim, kabla ya kuwakamata. Sawa, wale ambao bwana, sisi ndo tulikuwa tunafanya jambo lile, lakini tumekuja kujisalimisha, mtusamehe, tunataka kuwa raia wema na kadhalika. Sawa eh? Sasa wale Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa wale waliotubia kabla ya nyinyi kuwatia mikononi, kabla hawajakamatwa, wametubia wenyewe, hao msiwaadhibu tena. Wa'lamu min qabli an taqdiru alaihim wa'lamu anna Allaha ghafurun rahim, na mtambue ya kwamba angalia kibwagizo hicho Kwamba Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Sawa eh? Hapa katika suala hili la kuachiwa hawa imekuja kwamba Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Lakini kule akishapatikana yule red handed, mwizi kashakamatwa na ushahidi upo, yule akatwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana nguvu na ana hikma. Sawa eh? Kwa hiyo hivi hizi vimalizio vya aya vina maana yake. Sifa za Allah Azza wa Jalla hizi zina maana kubwa katika hizi aya. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu miwili tumeitoa ili kwamba tukisoma hii Qur'ani tuwe na mazingatio zaidi, tujue kwamba kila kilichopo katika Qur'ani hicho kimewekwa kwa hikma ya hali ya juu kabisa. Wa fil hadithi, na katika hadithi hii at-targhibu fi talab al-ilm, tunaraghibishwa na tunahimizwa katika kuitafuta ilmu ya dini zaidi, kwamba tuisome ilmu ya dini. Wa suali ulama, na kuwauliza maulama wanaojua, kuwauliza hukumu za mambo mbalimbali. Sio unafanya tu baadaye ndo unakuja kuuliza, ah, mimi nimefanya hivi inakuwaje? Anaambiwa umekosea. Wengine wanatafuta ile njia tu, mtu anafanya alafu baadaye ndo anauliza. Kwa nini usiulize kabla hujafanya? Hapo ndo penye matatizo ya baadhi yetu. Jambo na wasiwasi nalo, ulizia kwanza. Na uzuri kwamba Allah Azza wa Jalla ametuwekea sisi wanadamu ilham. Ametuwekea ilham kwamba unapoazimia kufanya jambo ambalo silo, jambo ambalo halifai, basi tayari unahisi moyo unaanza kukupiga, ndilo hili eh? Unapata wasiwasi, ndilo hili ninalolifanya, sawa eh? Kwa hiyo hapo ndo unatakiwa kwanza usilifanye mpaka uulizie tayari eh? Qala Allahu Ta'ala, Allah Azza wa Jalla amesema, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na hapa kwa nafsi na yule ambaye aliyeiweka sawa nafsi na kuitengeneza vizuri, akaipa ilham nafsi hiyo faalhamaha fujuraha wa taqwaha, akaipa ilham na kuifunulia uovu wake na uchamungu wake. Kwa hiyo tayari tokea tulivyoumbwa sisi nafsi zetu zishajulishwa na Allah Azza wa Jalla kwamba huu ni wema, huu ni ubaya. Kwa hiyo kazi ni kwako ewe nafsi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo jambo jema linakuwa ni jepesi katika nafsi kulifanya, na unahisi hasa moyo wako umekunjuka, lakini jambo baya siku zote linakupa wasiwasi. Na hiyo ni kwa mtu ambaye ana ile fitra salima, maumbile yaliyokuwa salama ambayo hayajaharibika, maumbile salama ambayo Allah Azza wa Jalla aliyomuumba mja katika maumbile yale, ndipo atapoweza kuhisi jambo hilo. Lakini yule ambaye tayari ameshazama katika maovu, basi huyo tena inakuwa ile kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, si hivyo bali yametia doa katika mioyo yao yale madhambi walokuwa wakiyachuma, mpaka tena inafikia ule moyo unafunikwa na weusi. Tena hapo inqalaba almawazin, inqalabat almawazin, mizani zinageuka tena hapo, sawa eh? Kile chepesi kinaonekana kizito na kizito kinaonekana chepesi, haki inaonekana ni batil na batil inaonekana ni haki. Jambo hilo ni jambo baya sana. Ndio maana natakiwa kila ukifanya dhambi ulete istighfar, ulete toba, ili lile doa liloingia lipate kufutika, isije ikawa ni katika wale waliopigwa chapa katika mioyo yao. Bal tabaa Allahu ala qulubihim, bali Allah amepiga muhuri katika mioyo yao, fahum la yafqahun, wao hawafahamu tena. Sawa eh? Kwa hiyo katika hadithi hii tunafundishwa na tunaraghibishwa na kuhimizwa juu ya suala la kutafuta ilmu ya dini. Tunaona Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kwamba hakujiamulia tu, bali amesoma, ametaka kujua ni dua gani, na amemuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
La siyama fil masail alhamma, hasa hasa katika masail muhimu, wal ashya almatluba, na vitu vinavyotakiwa. Sawa eh? Tayib. Katika hadithi tunajifunza ujubu nushi alalimi almutaallim. Tunaona wajibu na ulazima wa mwenye kujua kumpa nasaha yule anayetaka kujua au mwanafunzi. Kitu unakijua basi mfundishe kwa nasaha nzuri yule ambaye anayetaka kuyafahamu. Tunaona namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyompokea Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu na kumfundisha. Sawa, sio ukiulizwa bwana sina muda, kamuulize nani na wewe unajua, hilo si jambo zuri. Wataujihu ila ma huwa anfa'u lahu, na kumwelekeza katika jambo ambalo litakuwa la manufaa zaidi kwake. Wa i'ta'uhu qawaid alilmi wa usuli alahkam, na kumpa misingi ya elimu na kanuni za ahkami mbalimbali. Sawa eh? Litakuna alfaida atamu wa akmal, ili faida iwe imetimia na iwe imekamilika zaidi. Vile vile tunaona kwamba waradat ad'iyatun ukhar, zimekuja dua nyingine yustahabu al-ityanu biha qubaila salami min as-sala, ambazo zinapendeza na zinasuniwa kuzileta dua hizo kabla ya salam min as-salati, katika swala. Sawa, kabla ya kutoa salamu ndani ya sala, basi ni vizuri ukaziomba dua hizo, kama dua maarufu sana inayosema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ni dua fupi lakini imekusanya kheri zote za dunia na akhira. Yani ewe Mola, tupe sisi katika dunia mazuri, mazuri yote tupe, na akhira tupe mazuri, na utukinge na adhabu ya moto. Unataka nini tena baada ya hapo? Je, Allah azza wa jalla hajui mazuri ya dunia wala mazuri ya akhira? Tabana, yeye ndiye aliyeumba na yeye ndiye anayeyajua vyema kuliko sisi. Kwa hiyo unamuomba Allah azza wa jalla akupe mazuri. Au kuna dua inayosema Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni. Sawa eh? Yani ewe Mola, nisamehe mimi niliyoyatanguliza na niliyoyachelewesha, na yale niliyoyafanya siri na yale niliyoyafanya dhahiri. Wama anta a'lamu bihi minni, na yale ambayo wewe unayajua zaidi kuliko mimi. Basi nisamehe hayo. Umeona hapo, wama anta a'lamu bihi minni, na yale ambayo unayajua zaidi kuliko nayoyajua mimi, nisamehe pia yote hayo. Maana wakati mwingine mtu unakosea lakini hujijui kama umekosea. Sawa eh? Dua zote hizo unaweza ukaziomba. Hiyo imepokewa na Imamu Abu Daud. Lakini pia vile vile wasia wake alayhi salatu wassalam kumuhusia Sayyidina Muadh bin Jabal alipomwambia la tad'anna dubura kulli salatin an taqul, usiache mwisho wa kila sala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Dua hii pia ni maarufu, yani ewe Mola nisaidie mimi juu ya kukukumbuka na kukutaja wewe na kukushukuru, na nisaidie katika uzuri wa ibada zako, kuzifanya vizuri ibada zako. Kwa hiyo wala yataayanu duaun khasun, na wala hakuna dua maalumu ambayo ni lazima iombwe hiyo. Sawa eh? Unaweza ukaomba na dua nyingine, au hata ukisema kwamba unaomba dua nyingine hakuna tatizo, lakini hizi alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vyema ukaanza nazo hizi. Sawa eh? Kwa sababu hadithi imekuja thumma liyatakhayyar min ad-du'a ajabahu ilayhi, kisha na achague katika dua ambazo zitakuwa zinamvutia zaidi. Lakini dua ambazo kama tulivyotangulia kusema zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na zilizomo katika Qur'an, hizo ndio bora zaidi. Wa dhulmu al-insan, hadithi imekuja kueleza dhulma ya mwanadamu. Inni dhalamtu nafsi, mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Inakuwa katika moja ya mambo mawili, Imma taksirun fil wajibat, ima kupunguza katika mambo ya wajibu, au taaddin ala almuharramat, au kuchupa mpaka katika mambo ya haramu, au bihima jamian, au kwa yote kwa pamoja. Mtu amepunguza katika mambo ya wajibu na amefanya mambo ya haramu. Kwa hiyo yote haya, ya Rabbi, nakuomba unisamehe, ndo nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi, dhulma kubwa, basi nisamehe mimi mja wako. Wala yaghfiru dhunuba ila anta, na hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa wewe. Na maana yake kwamba anna alkhalqa jami'an, ya kwamba viumbe wote, la yastati'una an yaghfiru zallatan wahidatan min azzallat, kwamba hawawezi kusamehe hata dhambi moja, hawawezi. Hakuna kiumbe anaweza kumsamehe kiumbe mwenziwe dhambi katika Uislamu, lakini pengine katika dini nyingine tunaona mtu anasamehe watu, anasamehe watu, anamshika kichwa hivi, basi wewe ushasamehewa, haya nenda. Wakati yeye pengine atakuwa ana madhambi zaidi tayari. Hatusemi hivi kwa kukebehi dini nyingine, lakum dinukum waliya dini, nyie mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Lakini tunachosema katika Uislamu, hakuna mtu anayeweza kumsamehe mtu dhambi isipokuwa Allah Azza wa Jalla peke yake. Sawa? Kwa hiyo msamaha hauombwi kwa mtu mwingine, hauombwi kwa mtu wala kwa jini. Msamaha unaombwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ighfirli warhamni, nisamehe na unirehemu. Almaghfira, msamaha, zawalul makruh, ni ile kuondoshewa kitu kibaya, ndio unasamehewa. Warahma, na rehma, fiha husulul matlub, ndani yake unapata kile unachokitaka. Ewe Mola ni rehemu, yani nipatie yale ninayoyataka. Sawa? Ewe Mola nisamehe, niondoshee yale nisiyoyataka, nisiyoyapenda. Tayari ndio maana zikawekwa pamoja, niondoshee mabaya, niekee mazuri. Ighfirli warhamni. Sawa? Amesema Ibnul Mulaqqin, ma ahsan hadha tartib, uzuri ulioje wa mpangilio huu. Fa innahu qaddama i'tirafahu bidhambi, kwa sababu yeye ametanguliza kukiri kwake dhambi. Thumma bilwahdaniya, kisha ametanguliza kwamba yeye yuko peke yake, hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa wewe. Kisha thumma sa'ala almaghfira, kisha hapo ndo akaomba huo msamaha. Lianna al-i'tiraf aqrabu ila al-afwi, kwa sababu ukikiri dhambi, ukikiri kosa, hiyo inakusogeza karibu zaidi kusamehewa. Sawa? Tofauti na yule aloshikilia tu, kama nimekukosea nisamehe. Sawa? Hapana, mwambie sasa nimekukosea nisamehe, basi yamekwisha. Sio kama nimekukosea, manake ndo hujakiri hapo, hujakiri kama umekosea. Kwa hiyo kukiri dhambi ndiyo inakusogeza karibu zaidi na kusamehewa. Wathanaa ala almas'ul aqrabu liqabuli mas'alatihi, na kumsifu yule anayeombwa, hiyo inakusogeza karibu zaidi kupata kile unachokiomba. Sawa? Kwa hiyo hiyo ndiyo hadithi yetu ambayo tuliangalia kwa leo ya kuomba dua hii, Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka anta alghafuru arrahim. Na hizo dua nyingine utazipata katika vitabu mbalimbali vya adhkar, ikiwemo Hisnul Muslim na vinginevyo, au al-Adhkar lin-Nawawi na vinginevyo, au Alwabilu Sayyib wa hakadha, na vitabu vinginevyo vya adhkar. Kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam. Na Allah anajua zaidi. Wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.